Nguvu zako juu yangu, achilia nguvu zako juu ya maisha yangu, achilia nguvu zako kwenye huduma yangu, achilia nguvu zako nitembee na wewe katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa mbingu na nchi, ikiwa ni siku ya 16 ya mfungo, mwambie Baba kwa jina la Yesu, achilia nguvu zako. Mwambie Baba kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zako zitufunike. Mwambie Baba kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zako zitembee na mimi. Mwambie Baba kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zako zisimame na mimi. 2026 nataka nitembee kwa spidi, nataka nitembee kwa jinsi isivyo kawaida, nataka nitembee kwa namna isivyo kawaida, nataka nikutumikie kwa namna isivyo kawaida, nataka nisimame na wewe kwa namna isivyo kawaida. Mwambie Baba kwa jina la Yesu Kristo, 2026 nitie nguvu Baba, nitie nguvu Yehova, simama na mimi kwenye nguvu. Nahitaji kustawi, nahitaji kuongezeka, nahitaji kukutumikia, nahitaji kusimama na wewe. Chochote unachokihitaji mpendwa katika Bwana, unahitaji nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ndizo zitakazokusukuma kwenda kule unakotakiwa kwenda, kufika kule unakotakiwa kufika, kutembea mahali unatakiwa utembee, kushinda katikati ya vita. Mwambie Baba, nitie nguvu, nishinde katikati ya vita, nishinde katikati ya watesi, nishinde huu ubaya, nishinde nguvu za giza, nishinde roho ya uharibifu katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Mwana Kondoo. Baba, kwa jina la Yesu nitie nguvu Yehova, tutie nguvu kama kanisa, tutie nguvu watoto wako, tutie nguvu kanisa lako Baba, kwa jina la Yesu. Heri ya maana la makota, achilia nguvu zako leo, achilia nguvu zako leo, achilia nguvu zako mwaka huu, achilia nguvu zako kila mahali tunapokwenda, tutakaposimama. Mwambie Baba jioni leo, achilia nguvu zako. Mwambie Baba mwaka huu, achilia nguvu zako. Hebu endelea kuomba, nasikia roho ya maombi ndani yangu. Shantakania mondo robosika ikaba shata yaman. Huwezi kustawi kama huna nguvu za Mungu. Hauwezi kustawi kama Mungu hayuko upande wako. Hauwezi kustawi ikiwa unaonewa onewa. Mwambie Baba kwa jina la Yesu, mwambie Baba kwa jina la Yesu. Shakatabaradia ribobosikebatayo shakatamanira buriakata satamandoko tabaya. Mwambie Baba nitie nguvu, mwambie Baba nitie nguvu, mwambie Baba nitie nguvu, mwambie Baba tutie nguvu, mwambie Baba tutie nguvu. Mwaka huu Bwana, nahitaji nisione nguvu zako, utendaji kazi wa nguvu za Mungu, utendaji kazi kwenye uwepo wa Mungu, utendaji kazi kwenye safari yako ya kiroho, utendaji kazi kwenye safari yako ya imani. Mwambie Baba, sikiliza, usipokuwa na nguvu za Mungu uokovu utaanza kuona ni mgumu. Lazima uombe nguvu za Mungu, hata kukaa kwenye uokovu na kutembea kwenye uokovu. Uokovu ni mgumu usipokuwa na nguvu za Mungu juu yako. Nguvu za Mungu ni Roho Mtakatifu ndani yako. Raba shanta ya ndereboriakata. Baba, kwa jina la Yesu tutie nguvu kwenye safari ya wokovu, tutie nguvu kwenye safari ya imani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Yehova, nitie nguvu Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Iko siri ya kukaa katika nguvu za Mungu, iko siri ya kukaa katika uwepo wa Mungu, iko siri ya kutembea na Bwana, iko siri ya kusimama na Bwana, iko siri ya kukaa na nguvu za Mungu aliye juu. Mwambie Baba, akata seketaya, nilikwambia kwamba moja ya kitu ambacho pia tunataka tuombe mwaka huu, Baba tutie nguvu, Yehova tutie nguvu, Mfalme tutie nguvu, siyeshinda tutie nguvu, Mwamba imara tutie nguvu, Mwamba imara tuimarishe rohoni na mwilini. Imeandikwa ya kwamba kitabu kile cha Luka 1 mstari wa 80, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Yakandala baba, Baba tuongezee nguvu za rohoni, tujaze nguvu za rohoni, niongezee nguvu za rohoni, nijaze nguvu za rohoni, niongezee nguvu za rohoni, nijaze tena nguvu za rohoni, nguvu za kiroho nipate kutawala, nguvu za kiroho nipate kuinuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. 2026 ninakuomba Bwana, achilia nguvu zako juu ya maisha yetu, achilia nguvu zako kwenye afya zetu, achilia nguvu zako za kiroho, nguvu za kiroho, nguvu za kiroho, nguvu za kiroho. Shanda mandeleboriaka ikabasata yandea andebo sikataya Achilia mafuta ya nguvu juu yangu, achilia mafuta ya nguvu juu yangu. Nguvu za Mungu ndizo zinazofanikisha mtu, nguvu za Mungu ndizo zinazompa ujasiri mtu, nguvu za Mungu ndizo zinazomuinua mtu, nguvu za Mungu ndizo zinazovuta pesa, nguvu za Mungu ndizo zinazovuta kibali, nguvu za Mungu ndizo zinazovuta afya, nguvu za Mungu ni ulinzi. Kwa hiyo natakiwa kuomba nguvu za Mungu zitembee na wewe 2026. Endelea kuomba habari ya nguvu za Mungu. Baba ninakusihi, Baba ninakuomba, Baba ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, watumishi wako mitume kwenye lile kanisa la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba ukawaambia kwamba mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Nami nahitaji nguvu zako zinifunike 2026. Roho Mtakatifu, tunatambua uwepo wako wa kwamba wewe Roho Mtakatifu ndio anayetia nguvu kwenye safari ya imani. Sasa ninakuomba jioni ya leo, achilia nguvu zako siku ya leo ya mfungo wa siku ya 16 kati ya 21, tarehe ya leo, achilia nguvu zako juu ya maisha yetu, achilia nguvu zako juu ya kanisa lako, achilia nguvu zako kwa watoto wako, achilia nguvu zako juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Baba, nguvu zako zitufunike, nguvu zako zitembee na mimi katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, ulitembea na wana wa Israeli usiku kama nguzo ya moto. Hizo ni nguvu zako na uwepo wako, lakini mchana ulitembea nao kama wingu. E Baba, nguvu zako hazikuwaacha. Ndiyo maana walipokosa chakula, saa ambayo walikosa chakula, e Bwana, ulileta mana jangwani. Shana mandora ikabasanta ya neboria, achilia nguvu zako juu yetu, achilia nguvu zako juu yetu, achilia nguvu zako juu ya kanisa lako, achilia nguvu zako juu yetu. Shakatabalaraboria yakatamandarabababa satakatakomesika ikamandabababa soketa ikandalamasetebesa shatabakadalamandoraboria ikabasatayabalabo. Ni siku ya kuomba nguvu za Mungu. Ikabalandarababosika ikabashatayamandeleboriaka. Mwambie Baba kwa jina la Yesu, achilia nguvu zako juu yangu. Reboria sata shatikereboria taya. Baba wa mbingu na nchi, nguvu zako zinifunike mwaka 2026, nguvu zako zinifunike mwaka 2026, nguvu zako zinifunike kwenye utumishi wangu, nguvu zako zinifunike ninapokuwa kwenye kazi zangu za mikono, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ninapokanyaga kwenye hizi njia, nguvu zako zinifunike, nguvu zako zinipe kutenda makuu, nguvu zako zinipe kuvuka, nguvu zako zinipe kuona miujiza, kuona ishara, kuona maajabu, matendo makuu ya Bwana yakalete matokeo katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa mbingu na nchi, achilia nguvu zako tukuone wewe. Samandarabakaya shateke basiaka akandalamatereboria shakemetakomesika ikabashatayandaba amendorobobosika. Mwambie Baba kwa jina la Yesu, achilia nguvu zako juu yetu, achilia nguvu zako juu ya kanisa, achilia nguvu zako juu ya maisha yangu. Wewe mwenyewe binafsi unahitaji nguvu za Mungu uweze kushinda kirahisi, unahitaji nguvu za Mungu uweze kupenya kirahisi, unahitaji nguvu za Mungu upite katikati ya maadui zako. Mwambie Baba kwa jina la Yesu, jioni ya leo, siku hii ya 16 ya mfungo, achilia nguvu zako mwaka 26, achilia nguvu zako kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu, tujaze tena nguvu zako. Shakatamandarabaya ikabasata yakaba shana makatebesika ikoria mandarababa poseketelewariakata satakamakesheteleo ikabasanta yamanda amenorobokotaya ikabashatakataba. Mwambie Baba neno jioni leo, mwambie Baba neno saa leo, mwambie Baba neno sekunde hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tutie nguvu watoto wako, tutie nguvu watumishi wako, tutie nguvu mwaka huu, mwaka 2026 ukawe ni mwaka ambao tutatenda makuu, ukawakanyaga watumishi watesi wetu, ukawakanyaga watupingao, ukawaharibu watupingao, ukatupe kupita katikati yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, ika nguvu kwenye ulimwengu wa roho, ika nguvu inakuwa generated. Maombi ni injini ya kuzalisha nguvu.
Ya kuzalisha nguvu. Endelea kuomba, kazana na maombi. Kadri unapoomba maadui zako wanakuwa mbali, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Shamakataramando oteseketereboria. Baba, kwenye huu mwaka wa kurejeshewa, kwenye huu mwaka wa kurejeshewa, Baba tutie nguvu, turejeshewe vilivyoliwa na malumalu, turejeshewe vilivyoliwa na matumato, turejeshewe wale waliokimbia vitu vyetu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Roho makatandabo shebeketeleboria, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu, nijaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze kwa nguvu zako, tujaze kwa uwezo wako, tujaze kwa mamlaka yako, tujaze kwa viwango vyako. Tunaomba habari za nguvu, tunaomba habari ya nguvu. Mungu achilie nguvu juu ya maisha yetu. Mwambie Baba, achilia nguvu juu ya maisha yangu, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Rama shanda la babosa azeri ya kanda matope soveri ya kanda la makota. Ninakuamini Bwana, wewe ni Mungu utoaye nguvu, achilia nguvu sasa juu yangu. Wewe ni Mungu utendaye makuu, nitendee makuu tena. Wewe ni Mungu uweze kufanya maajabu, nifanyie maajabu yasiyo na kikomo, nifanyie maajabu ya matendo makuu, nifanyie maajabu, nikuone wewe mwaka huu. Nguvu zako zikawe ni nguvu zangu, uwepo wako ukawe ni uwepo wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Nitie nguvu ndani yangu, nipe kusimama tena, nipe ujasiri tena, nipe uweza tena, nipe neema tena, nipe upako tena, nipe nguvu tena. Nguvu za Mungu ni upako, nguvu za Mungu huleta neema, nguvu za Mungu hufanikisha watu kwa wepesi, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Ora manda shakatapa posete ikariada amendo sheketeleboria apasateke manta shataya mandeleboika. Mwambie Baba neno jioni leo, mwambie Baba neno kuhusu nguvu za Mungu, mwambie Baba, nahitaji nguvu zako, nahitaji nguvu zako, achilia upako tena, achilia nguvu tena. Mwaka huu 2026 nahitaji nguvu zako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wakati unapoomba ndio una generate the power of God ndani yako, una generate nguvu za Mungu ndani yako. Shakatamanaba sheketeketeleboria ikabasata yakaria ikeremanto segeba sabata yakadalaba amento segere yakata ikabasada katako ikabashandalamando omendalababasika ikabasata yakaria ikedalamandorobosa ikabasata kabia shatakandalamando. Baba wa mbingu na nchi, tunapotembea na wewe 2026, Roho Mtakatifu tutie nguvu, Roho Mtakatifu tuchulie, Roho Mtakatifu tuongeze viwango vya rohoni, kama ambavyo Bwana yule mtoto alikuwa akaongezeka nguvu rohoni. Baba shakataya, tukuze, tuongeze nguvu za kiroho, niongeze nguvu za kiroho ili nitende kazi yako kwa uweza na ujasiri, kwa nguvu za kiroho. Shakadana mandoro rirobosikataiketa akabashandaramando omendereboikataya akabaseketaikoria amandakatasekebaya shabatakariamando. Mwambie Baba wa mbingu na nchi, Roho Mtakatifu nijaze, nitie nguvu tena. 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 2026 kwenye kile nafanya, kwenye kile ninatenda, kwenye kile natembea, kwenye kile natumika, kwenye kile nafanya kazi, nitie nguvu Roho Mtakatifu. Shakandala baba. Ukitiwa nguvu na Roho Mtakatifu, roho ya kukata tamaa itaondoka, roho ya kuchoka itaondoka, utasikia kutiwa nguvu. Jioni ya leo, jioni ya leo, saa ya leo, saa ya leo, mwaka huu 26 tutie nguvu ya mbele. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tujaze, Roho Mtakatifu uliye nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu uliye uwezo wa Mungu, tunatambua uwepo wako kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shanda manda manda endelebosika iata mashatara lebobosika taika ikamandala maso shobeteke basataya sabakandala mando omendala bakataka ikabashata yamanda Tena nipe kukutolea, nipe kukutumikia. Roho Mtakatifu, weka ujasiri, weka ushujaa, weka imani, roho ya imani ikaumbia ndani yangu, mashaka yaondoke. 2026 ujasiri tena, na huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba Kristo yuko ndani yetu, ya kwamba Kristo anatenda